Haya jamani, leo nimekuja na jambo jengine, na kama kawaida yetu tunaweza tukalitimiza hili kwa kushirikiana kwa pamoja, ambapo kuna mtoto amezaliwa akiwa amekunywa maji machafu. Yaani naweza nikasema ni wale watoto ambao ulezi wao unakuwa hauishi, ni watoto ambao wanakuwa wanalelewa mara zote, yani inabidi wawe chini ya uangalizi, hata kama atafikisha miaka 10, 11, ni watoto ambao bado wanakuwa wanahitaji kusaidiwa. Sasa mtoto huyu kwa mujibu wa mama yake anadai kwamba changamoto yake kubwa, kwanza wakati anazaliwa alikunywa maji, lakini pia alishawahi kupata ugonjwa wa degedege ambao ukamsababishia kama viungo vyake kupoteza kukaa vizuri. Na mtoto huyu hakai wala hatembei. Ni kama nilivyosema, ni watoto ambao ulezi wake unakuwa hauishi, ni ambao wanatakiwa kulelewa, yani mara zote wanatakiwa kuangalia. Lakini pia pamoja na yote ya kwamba hakai wala hatembei, mtoto huyu ana tatizo la pumu, lakini pia vile vile huwa anaishiwa damu. Na baba wa mtoto huyo baada ya kuona kwamba huyo mtoto ana changamoto zote hizo, na mtoto ambaye ndo kama hivyo anataka kuangaliwa sana, anataka matibabu kwa sana, anataka vile yani alelewe yani vile muda wote, baba akawa ameingia mitini. So unajua kuna baadhi ya wanaume huwa hawawezi, eh? Kwa hiyo baba amekimbia. Sasa kama baba amekimbia, amemwachia ulezi mama peke yake. Sasa mama naye anakuwa anashindwa kufanya chochote, inabidi akae kumwangalia mtoto wake, hawezi kumwacha, atamwachia nani? Na sasa hivi mtoto wake huyu ana miaka 3.5, lakini ni mtoto ambaye bado anavaa diapers, yani inabidi avae diapers muda wote ili aweze kuwa sawa. Sasa mama peke yake, mama hana kazi na hawezi kufanya chochote. Sasa inabidi amwangalie mwanaye mtoto. Alafu unajua mtoto akishakuwa hivyo mara nyingi inakuwa mama inakuwa huwezi kucheza mbali na hospitali, inabidi mara nyingi ampeleke hospitali ili mtoto kuweza kwenda kupata matibabu. Sasa nimezungumza naye mama hapa, alikuwa na shida yake kwenu, naomba mumsikilize ili muone tunamsaidia vipi.
Naitwa SARAPHINA WILSON. Mwanangu anasumbuliwa na, yani hakai, hafanyi chochote, amestroke. Nilivyomzaa japokuwa nilipata shida kidogo, alichelewa kutoka, alikunywa maji machafu. Alafu nilivyokaa ndani ya siku 3 alikuja kuumwa degedege, ndo lilimfanya alizima ndani ya mwezi mzima, mwezi na wiki, ndo nakuja kupata ufahamu. Nilipokuja kupata ufahamu ndo akawa katika hali kama hii, hafanyi chochote, hatazami, akawa na mwanga, macho anaogopa kuangalia mwanga. Pia nilivyomzaa alikuwa na kilo 4, tangu nilivyokabidhiwa alikuwa na kilo 2 wakati anapata ufahamu hospitali. Baada hapo hiyo hali yake ikawa kukua kwake kwa shida, waliniambia nipambane na mazoezi atakaa sawa. Mpaka leo hakai, hafanyi chochote. Ni kumbeba kama kumbeba au kumshika hivi apate balance ya kukaa. Hospitali waliniambia kuna matibabu anatakiwa apate, angefanyiwa hata mazoezi kwa siku, kila siku atakaa sawa. Sasa mazoezi ndio hivyo, uwezo wa kwenda hospitali nakuwa sina, kwa sababu pia mazoezi mazuri kuna hospitali ambazo za private wanafanyia, lakini hawafanyii bure, ni wanatumia pesa. Kuna bima ambayo nilikuwa nimemkatia 54,000 ikawa imeisha, nilipoenda kurenew wakaniambia haiwezekani, zile bima zimefungiwa, natakiwa nimkatie bima nyingine ambao 322,000, na mimi nikawa uwezo wangu sina wa kwenda kumkatia. Sasa hivi ana pumu huwa inamsumbua, alafu pia anaishiwa na damu kila mara. Babake mtoto sina mahusiano naye wala sina maongezi yoyote tangu ajue mtoto ana shida ya hivi. Alinikimbia nahudumia mwenyewe. Tangu nilivyojifungua, alivyojua mtoto ana changamoto ndo alipoanza sababu za kutokuwasiliana chochote, na namba ya simu alibadilisha na hapatikani popote. Sasa hivi tu nipo nyumbani najishughulisha na kusuka, nasukia nyumbani, kazi yangu ni kusuka.
Unashindwa kwenda pale kutokana na hali ya mtoto.
Nilikuwa niko na kazini ofisini, lakini kazini nikiwa naenda mara kidogo mtoto anaumwaumwa, kwa hamna bosi anaweza kunivumilia, wiki naenda kazini, wiki natoka, wiki naenda, najikuta nakosa kazi kwa ajili ya mtoto. Kwa hiyo nimeona tu bora nikae nyumbani, niwe nasikia tu nyumbani naokoteza okoteza hivyo hivyo naishi na mtoto. Chumba nimepanga nalipa kodi 50,000. Mimi nilikuwa naomba wanisaidie at least nikapata bima kwa mwanangu ili apate matibabu.
Pole. Aha.
Kikubwa pampasi inaniuma kwa sababu kila siku lazima avae pampasi.
Usilie, usilie, pole, zungumza.
At least hata nikapata mtaji kidogo nikafanya biashara ya kujiendeleza mimi na mtoto. Niwe naingiza hata kwa siku hata hela kidogo, najua nafanya mahitaji ya mtoto.
Kwa hivyo
Mimi ni mfanyakazi wa saluni. Kwa hiyo yaani biashara ambayo naweza kuidea nayo kuifanya ni masuala ya saluni. Hata nikafunguliwa saluni naweza nikajiendeleza na mwanangu. Ana miaka 3.5.
lakini hivyo wakukaa
Pia hata waliniambia niwe nimtafutie at least kiti chake cha kukaa. Kiti kinauzwa 150,000, uwezo huo nikawa sina. Kwa mpaka sasa hivi hana kiti zaidi ya namshika hivi. Akitaka kukaa nikichoka namlaza. Basi nikafanya shughuli zangu. Kwa yoyote Mtanzania yote ambaye anaweza kunisaidia, naomba anisaidie nipate bima ya mtoto, kiti cha kukaa na hata mtaji kidogo ili niendelee kuishi na mwanangu, niendelee kupata matibabu, mahitaji madogo madogo kwa ajili ya mtoto, maana hawezi natumia pampers, hawezi kuishi bila pampers, na pampers kila siku nahitajika ninunue. Naombeni mnisaidie kwa hilo. 0710807919.
Jina natoka?
Sarafina 0710807919. Na miaka 27.
Kama mlivyosikia, mama anasema yeye anaweza kufanya kazi ya saluni, anaweza kufanya kazi ya saluni kama atawezeshwa mtaji, kwa sababu uwezo huo anao. Lakini pia kitu kingine kikubwa ambacho alikuwa anahitaji ni mtoto kuweza kupata bima ya afya. Hiyo bima ya afya ambayo mtoto anaweza akatibiwa vizuri tu kwa kutulia ni shilingi 322,000 kwa mujibu wa mama. Kwa hiyo kwa yoyote yule ambaye anataka kumsaidia huyu mtoto aweze kupata bima, angalau aweze kupata matibabu vizuri kwa wakati, bila mama kuwa na hofu ya pesa, kwa sababu amekuwa mtu wa kuchangiwa changiwa, mtu wa kuombaomba hela ili aweze kupata pesa ampeleke mtoto hospitali kama ikitokea anaumwa. Lakini kama umeguswa, unaweza ukamsaidia huyu mama akaweza kupata kadi ya bima ili aweze kumtibia mtoto wake. Namba yake ndo hiyo ya 0710 80 79 19. Jina litakuja SARAPHINA WILSON, ndo jina la mama. Hiyo ni namba ya mama. Kwa hiyo utazungumza naye kama unataka kuzungumza naye, lakini kikubwa uweze tu kutuma sadaka kwa ajili ya mtoto huyu aweze kupata matibabu.
Ni jirani wa huyu dada hapa. Yaani kuna siku ambayo tulikuwa tumekaa hapo nyumbani kwenye mida ya saa 4 usiku, akapita anatafuta Piriton. Tukamuuliza Piriton ni ya nini? Akasema anauguliwa na mtoto. Sasa sisi tukastuka, Piriton kwa mtoto mdogo kiasi gani? Akasema ana miaka 3. Tukamwambia, akasema amebanwa sana. Nikamwambia basi kakate nusu kidogo umpe. Hapo hatujamuona huyu mtoto. Tukamwambia kesho tutakuja kumuona. Kesho yake nikamwambia mwenzangu, hebu twende. Ndio tukaja tukamuona huyu mtoto. Kwa kweli tulivyokuta, tukamwambia sasa inakuwaje, umempeleka hospitali? Akasema nimempeleka hospitali. Baada ya kumpeleka hospitali kule, bima wakasema imeisha. Kwa hiyo ikabidi akae naye ndani. Kwa hiyo toka bima imeisha, mtoto yuko naye hapa ndani. Na akasema alijaribu tena kwenda sijui kuna sehemu ambayo wanasaidia kulea hao watoto wa changamoto ya namna hii. Akamwambia anatakiwa kwa mwezi atoe 130,000. Ikabidi tena arudi naye. Akasema 130,000 mimi sina, na kweli ukiangalia hana. Ndio nikamwambia hapa cha kufanya, Geah anasaidia sana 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 sana. Ngoja tufanye juu chini tuwatafute. Na nikatafuta baadhi ya wamama wenzangu, tukamwambia jamani, tukae chini tumsaidie huyu mtoto, hata pampasi, hata kachakula kadogo tukiwa nako tumsaidie huyu binti.
Kwa kweli akasema sawa mama. Nikamwambia basi wewe vumilia tu, tuwatafute watakusaidia. Kwa hiyo tunaomba jamani, tumsaidie huyu binti, maisha yake ndo hayo, na mume kamkimbia kuona changamoto ya mtoto. Kwa kweli mtoto hajigusi, yani hajigusi kabisa, ukimlaza ni hivyo hivyo alivyo. Tunaombeni mumsaidie jamani, hasa kwa bima tu, ili mtoto apate matibabu. Anajiweza, anajishughulisha. Hata jana aliniachia mtoto akasema ngoja nikatafute riziki kidogo angalau nisuke mtu. Nilikaa kweli na huyo mtoto wake mpaka jioni aliporudi.
Kwa kweli mimi huyu dada ninamfahamu, kwanza nimempenda kipekee, ameridhika tu na hali ya mtoto wake. Anaona ni changamoto ndio, lakini kuna wengine wanapata watoto kama hawa, wanafikia kuwaacha tu wenyewe, kuwatekeleza huko, lakini huyu amepambana na mtoto wake mpaka dakika hii. Lakini sisi pia ombi letu kwa kina mama, tujitoe, watakaomuona huyu mtoto tujitoe kwa hali yoyote ile, kitu chochote kile atakachojaliwa mtu amsaidie huyu mama. Na kitu kingine pia Watanzania kwa ujumla, tujitoe, tumsaidie huyu mtoto, kama ni hiyo bima iweze kupatikana, angalau huyu mama mtoto atapata unafuu akiwa na hiyo bima.
Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.